Mimi nimesimama mahali hapa nikiwa na uchungu, uchungu kutoka moyoni, na kuomba mama yangu Samia, kama unanisikiliza, unisikilize na uchukue kilio changu. Mimi kama mwanamke nimekulia katika kanisa la Baptist Makwale, nikiwa pale najua hizi kokoa nimezikuta. Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 11, tulikuwa kanisa zima tunachuma pale kokoa. Baadaye wakaja maaskari wakatukamata, wakatupeleka kituo cha polisi Ipinda. Baadaye wakatuleta mahakamani. Ilikuwa jana tumesomewa hukumu kwamba tukafungwe twende Tukuyu, wakati tunachuma kokoa za kwetu ambazo tumeachiwa na wazazi wetu, tumeabudu pale muda mrefu. Tumesomewa kifungo miezi 5 nikakae Tukuyu bila kosa. Hivyo mama yangu Mama Samia, nikiwa mwanamke mwenzio, nimeamua kuabudu. Naomba uje hapa Makwale ukiwa kama rais utusikilize. Kanisa la Baptist Makwale tunateseka, tunateseka mama, na watu tusiowajua. Kwa nini mimi nisomewe kifungu wakati sijawahi iba? Leo hii nasomewa mahakamani kwamba nimeiba, niende Tukuyu nikafungwe. Jana wameniambia bila 400,000 siwezi kutoka. Nashukuru wanakijiji wamejichanga, wamenitoa. Lakini kwa wakati mwingine ningekuwa Tukuyu na kuomba Mama Samia, mawaziri mtusikilize, tuabudu kwa uhuru kama wengine wanavyoabudu.
Ile ardhi ambayo watu wa mbali wanaitaka sana kuiuza wakati tupo hai, hatutakubali, hatutakubali. Tuko radhi kwa lolote, tufungwe kwa ajili ya barabara zetu walizotufungia. Watoto wetu wameshinda kwenda shule, wakina mama vikonga naye kwenda sokoni ambako ndo soko kuu lipo, hapana, hamna njia ya kupita. Mimi mwenyewe na umri huu leo hii asubuhi nimerusha rusha kichurwa.
Polisi tulitegemea kwamba ni usalama, lakini kumbe sio usalama, umekuwa ni janga. Polisi yetu ya Kyela imeweza kututisha kila wakati, hatujui tunakokwenda tuende wapi. Wametufungia barabara hii ya kutoka pale kanisani kwenda kwa makazi ya watu. Tumejaribu kutoa taarifa, lakini polisi wanahusika. Tunazungumza kwamba wanahusika kwa sababu hata kokoa hizi tunaona wanakuja kuchuma hapa polisi. Tuna shida. Mwenyekiti wa kijiji chetu cha Katera anatishiwa kila dakika, kwa hiyo anashindwa kufanya mambo yake ya maendeleo. Na sasa hivi tunaingia kwenye uchaguzi, sidhani kama Katera tutafanya uchaguzi. Tuna matatizo makubwa sana. Kama wamefunga kanisa, basi wangefunga hospitali pia. Hivi tunapokwenda tuweze tukatibika hospitalini.
Tarehe 9 tumefanyia tukio, tarehe 10 jeshi la polisi na msafara mkubwa wa wale wachungaji wakaongozana kwenda kulifunga kanisa. Na baada ya kulifunga kanisa, kuna watu ambao kuna majengo ambayo wanahudumia watu ambao wanaishi katika mazingira magumu, wapo pale wamewahifadhi kama kanisa, lakini walipofika kwenye yale majengo wakafanya uvamizi mbaya sana, wakaingia ndani mwao, wakaanza kubeba mavyombo ambayo ni jeshi la polisi pamoja na wale wachungaji, wakaanza kutupa nje na watu waliowakuta pale na kuwapiga bakora za kutosha na kuwapakiza kwenye vyombo vya nani kwenye magari na kuondoka nao.
Tunateseka wananchi wa Katera, tunaumia, tunauawa. Wanaokuja kutunyang'anya kwenye ardhi yetu. Tunaomba utusaidie, utufikishie kwa mama. Tunachokiomba lile kanisa, kile kiwanja wanachokung'ang'ania kenye thamani ya hela, watupe Watanzania tukitumie sisi wenye nacho wananchi. Ndio hilo la kwangu, utufikishie kwa mama. Mama tulimchagua wenyewe, tunaomba msaada baba, tusaidie sisi baba. Bila wewe baba, tusaidie sisi mama, tunaomba msaada baba, tunaomba mama, tunaomba. Tusaidie, tupeleke kwa mama.
Tunamuomba kumwajibisha OCD wetu wa wilaya, ofisi ya upelelezi yote ya wilaya yetu ya Kyela. Tunaona wana mgongano wa maslahi kuhusu eneo letu la Baptist Makwale. Tunaomba sana diwani wetu wa kata ya Makwale, tunajua na maslahi pale pia, tunamsema moja kwa moja, lakini huyu waajiri wake ni sisi wenyewe, tutamuondoa huu mwaka. Tunajua sisi ndio waajiri wake. Tunaomba mheshimiwa, tunachokiomba mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani, waziri wa ardhi na nyumba, tunaomba aje Makwale atusikilize. Tunapata shida kwenye mgogoro huu, tunaendelea kuumizwa, kujeruhiwa.
Ni mgogoro wa kiimani, umekuwa mgogoro wa ardhi, kimekuwa kama kigezo kidogo, lakini hoja ni mgogoro wa kiimani. Tunataka kubaki kwenye imani tuitakayo. Hatutaki tulazimishwe kubadilisha imani ya kwetu. Tunataka tubaki kwenye imani tunayoitaka. Lakini tunaomba sana, tumetuma barua mara kadhaa, mimi mwenyewe nikiwa nimeandika hizo barua nikiagizwa na kanisa. Tumemwandikia mkuu wa wilaya barua yangu ya mwisho kumwambia juu ya ujio wa watu kuja kujaribu kuvunja amani. Ilikuwa tarehe 12, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka jana. Nimeandika hiyo barua nikafikisha ofisi yake mkuu wa wilaya kujaribu kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ajaribu kushughulikia jambo hili. Lakini tumeona kuna ukimya na amekuwa zaidi sana OCD ndiye akijihusisha na mambo ya kujaribu kuzima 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 ili kuendelea kufanikisha uovu unaoendelea hapa.
Mimi naitwa Richard Kamesa Mwakarekene. Watu wangu wanapata shida, kijiji kimeingiliwa, mpaka wananchi wanasema bora ile ardhi irudi kwenye mikononi ya serikali ya kijiji tuweze kuitumia. Kuna sababu gani? Kwa sababu tulijua kanisa litatusaidia huduma, hawa wa uhai watatusaidia huduma. Baadaye kuanza kupeleleza, watu wangu wapo kituoni. Basi mimi nashakia kwamba jeshi la polisi ndio lililofanya hivyo, limeiba watu wangu. Kwa hiyo hicho mimi nasikitika. Alafu kila ninapoitwa polisi hakuna sababu wala hoja, wananiambia mwenyekiti, unapendelea upande. Ndio hoja hizo. Sasa nikimuuliza ODC CD kwamba unaniambia mimi napendelea, kuna siku umewauliza kwamba mnasema napendelea, kuna siku mnyewe mkamhitaji alikosa kufika? CD anashindwa la kunijibu. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo nashangaa na ninasikitika, kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi na wao ni viongozi. Kwa ulinzi na usalama tusaidiane wote kwa pamoja. Mambo mengine yanatokea wapi? Na hapa nilipo ninapotamka hivi nina wasiwasi kuniletea defender hapa.
Huko ameenda dalali wa mahakama, na mimi sasa hivi natoka Kyela huko, nimebidi niende kajionee mimi mwenyewe, maana kila wakati napata taarifa polisi polisi, nimebidi niende kule, kumbe ni dalali ameenda pale. Ndio maana walifika pale wakafikiri sijui ni kwamba ni wale watu wanakuja tu kwenye mambo yao ya ugomvi ugomvi, kumbe mahakama ishatoa maamuzi, mahakama mpaka ya rufani. Ni hiyo jumuiya, yaani jumuiya ndio ilianza, baadaye sasa hivi imekuja si kanisa la Waadventista. Jumuiya ya Waadventista imeshindwa na kanisa la Waadventista ndio limechukua nafasi. Sasa wamekuwa wakishtakiana mpaka imeenda mpaka mahakama ya rufani. Mahakama ya rufani imesema jumuiya imeshindwa, yaani ni kwamba wamesajili, yaani jumuiya ndio ilikuwepo.
Ndio.
Sasa matokeo yake sasa hivi nani ndio imechukua nafasi hiyo, kwamba na wao wanataka iwe kama kanisa kuliko jumuiya, ambayo ninavyoona ni sahihi, lakini kwa sababu ni wale wale, mimi nikasema ni mambo yenu ya kanisani, mimi siyatuingilii, lakini wamepelekana hivyo, wameenda mpaka kwa mkuu wa mkoa. Sasa wameambiwa leteni nyaraka, wale wanaolalamika hiyo jumuiya sasa wajitokeze. Wameleta hao watu wa kanisa, wafika bahati nzuri kanisa limefikia likaangalia, kaona mbona wameshinda mpaka mahakama ya rufani. Sasa kitu kishaamriwa na mahakama ya rufani, nani anafanya na maamuzi mengine tena? Kwa hiyo ni uelewa tu, kwa sababu kila kitu wanafikiri polisi wameenda pale kukamata walipokuwa wanafunga, ndio wakaona wanawapiga, nafikiri kesi iko mahakamani, wakakata mapanga, sio wakafanyaje, wakamjeruhi mchungaji mmoja. Hiyo kesi ndio iko mahakamani, ndio maana wamekamata. Kwa hiyo wanaogopa kupita pale, wanataka walazimisha kwamba sasa ufunguliwe. Ndio wameshaenda paka kwa mkuu wa mkoa,
Wakiomba eneo.
wameenda paka, yani wameenda paka kwa mkuu wa wilaya kawaita kwamba nyinyi hii hamuioni hii hati ya mahakama ya kusema hivi tumeiona. Sasa tatizo liko wapi? Sasa kwa sababu kila kitu huwa ni polisi, ndio maana unaona kila mmoja anataja polisi bwana.